Kuna mambo lazima ili maisha yako yabadilike, ili wewe uishi maisha ambayo inalingana na ratiba ama mpangilio wa Mungu, niamini ya kwamba lazima anga yako iingiliwe, lazima kushughulikiwe katika spiritual realm yako. Pasipoingiwa katika ulimwengu wa roho, as far as you are concerned, hakuna vile wewe utakuwa mtu yule Mungu alikusudia uwe chini ya jua. Praise Jesus. Kumbukeni katika Yeremia chapter 1 and verse 4, Mungu akampata Yeremia akamwambia Yeremia, kabla kuingia tumboni mwa mamako nilikujua. Ushike vizuri, maana huyu ni Mungu muumba wa vyote, anajua watoto ambao watazaliwa tarehe 1 Januari ya 2030, anawajua. Anajua wale watazaliwa huko 2070, ya kwamba hata wamama wao wazazi wao hawajazaliwa, lakini anajua ni kina nani watazaliwa kule. Akamwambia Yeremia, nilikujua kabla ya wewe uingie tumboni mwa mamako, na ile time tu ukaingia tumboni mwa mamako nikakupa jina ama nikakupa hatima ya kwamba wewe ni nabii. Praise Jesus. Nataka uone ya kwamba kuna mmoja anakujua wakati wengine wote walikuwa wamelala. Praise Jesus. Wakati mamako, wakati babako hakuwa aware about you, God knew about you. Praise Jesus. Na kwa hivyo ni vyema tukaweze kutafuta our blueprint kutoka kwa huyu Mungu, tujue sisi tulikuwa kina nani, sababu watu wengi chini ya jua na hasa sisi mnaonisikiliza, hatuko vile Mungu aliyeumba mbingu na nchi alikusudia tuwe. Kama hapa panaweza kufanyika muujiza wa ghafla, mambo itendeke kufumba na kufumbua, unakuta kwamba wengine kumbe wana magorofa, wengine kumbe wana mashamba makubwa, zina ng'ombe wanyama, zina ng'ombe wa maziwa, wengine kumbe magari wamesimamisha pale nje, wengine kumbe wameolewa, lakini saa hii ni masingle ladies, masingle mother, ni vijana ambao miaka imesonga. Kama wewe unaweza funuliwa ya kwamba saa hii wewe unafaa kuwa vipi, unaweza ukashtuka. Yesu alipokuwa anafundisha kanisa kuomba akasema, na mnapoomba na mseme hivi ya kwamba naitimie kwetu hapa kama neno kama ni very important, kama vile ilivyo mbinguni, isihitilafiane hata kidogo, ya kwamba na mapenzi yako yatimie hapa kwetu, yatimie kwangu. Mapenzi, your will, let your will be done unto me as it is in heaven. Kuna vitabu viwili, kimoja kiko na Mungu mbinguni, kingine kipo duniani. Shetani anaingilia hapo ili ya kwamba hivi vitabu viweze kuhitilafiana, na kinaongea kuhusu mtu mmoja. Kitabu chako ama faili yako iliyo na Mungu mbinguni inasema leo una gari 10 na una kampuni ya maziwa, lakini tunapokuja kwa kitabu chako cha dunia hii inasema wewe unadaiwa na M-Shwari, unadaiwa na Ruto, unadaiwa kona zote. Hiyo haipelekani. Yesu akatuambia, and whenever you pray, say that let your will be done unto me, just exactly like how it is in heaven. Kama vile kitabu kinaongea mbinguni, kama leo hii inaweza kuwa hivyo ndivyo ulivyo.
Lakini hii neno amesema kwamba ombeni hivyo ni kazi kubwa amekupatia, ni kuhusu kufanya ibada, ni kupigana. Hapo ni vita inaingia, na ndiposa Yesu akasema ya kwamba tangia wakati wa Yohana Mbatizaji na mpaka sasa, hata sasa ninavyoongea neno ile sasa naongea sasa, ufalme wa Mungu ni mangumi ili utoe, na wenye nguvu ndio watakaweza kuutoa. Kuna mtu saa hii anafaa kuwa yeye ni mtu, ni mwanasiasa mkubwa, lakini huko tu ukipita pita hapo. Kuna mtu leo hii inafaa ni tajiri mkubwa wa kupeana misaada, wa kukopesha pesa, lakini leo language ni kwamba nikopeshe na unipe. Kibanda ile unadaiwa, mamako mzazi anakudai, babu na ni mzee, ulimwambia babu nisaidie na 500 na kuregeshea, imeshindikana sababu kuna uovu umetendeka. Tunaposoma katika I think chapter 11 of kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes 11, if I'm not wrong, eti kuna uovu niliyouona duniani, uovu, an evil under the sun. How I wish mtu ako na hilo neno anisomee chapter 11, if I'm not wrong. Eti ya kwamba watumwa, a slave anatembelea juu ya farasi wakati wafalme anatembea miguu, yani nyota kubadilishwa. Watumwa, unaweza ukaona leo hii watu wako na manyumba but they are slaves. Lakini mtu ambaye Mungu alimuordain from the womb of her mother awe tajiri, awe na manyumba, leo hii anagongewa mlango. Leo hii, that is evil under the sun. That I saw evil under the sun. Watumwa ndio wanabebwa na farasi, wakati wale ambao ni wafalme wanatembea miguu. So ninaona wafalme wengi hapa, lakini mnatembea miguu. I thank God sababu neno la leo linakuja kubadilisha mambo so that you may go back to your position. Ikasema tena ya kwamba nikaona uovu mwingine, eti wale walio katika nafasi za maana kazini wanaopokea mishahara mikubwa ni wale ambao hawastahili, na wale ambao wanastahili wanapokea mishahara midogo. Wanafanya kazi za kufagia fagia tu, mishahara 3,000, 4,000, 5,000, lakini kuna mishahara ya mamilioni inapokelewa na watu. Inasemaje mtumishi wa Mungu? Na ni wapi wapi?
Kitabu cha Mhubiri chapter 10 kuanzia mstari wa 5
Chapter 10 not chapter 11. Ehe, kuanzia mstari wa 5.
inasema, kuna uovu niliyogundua hapa duniani,
Kuna uovu, na wewe lazima uambatane na hili neno ndio ujue kuna uovu niliyougundua hapa duniani. Uovu
uovu unaosababishwa na watawala.
unaosababishwa na watawala wa giza, wakuu wa giza, watawala mapepo. Unaona kimutu kimekuja kwa ndoto kinakufurusha, unatoka kwa nyumba yako unakimbilia msituni, unabaki mahali tu eti una hema hema ukiwa kwenye kapango, na unaona viatu vya kimwanajeshi wa aina yake, na sio wanajeshi wa dunia hii, sio KDF, lakini ni wanajeshi wa giza. Na ndoto inaishia pale bila kujua ni watawala wamekutoa katika maisha yako mazuri, wamekuacha kwenye pango msituni. Kuna watu hapa waliamuka kwa ndoto wakiwa msituni, wengine waliamuka wakiwa chooni eti ni kujificha, wengine waliamuka kwa ndoto wakiwa kwenye kanyumba kamechakaa, kamejaa mianya, kaudongo. Hapo ndipo eti alikuwa ameenda kujificha maadui, na ndoto ikaisha ukiwa pale. Hapo ndipo katika ulimwengu wa roho wewe unakaa, na kwa hivyo maisha yako chini ya jua hauwezi ukajenga nyumba nzuri, hauwezi ukawa na gari nzuri, kwa sababu kuna watawala walikubadilishia, walikufukuza, wakakuachia msituni ndani, wakakuachia katika kanyumba kama tope, kamechapa, kameisha, kamezeeka, wakakufungia pale.
Eti wewe katika ulimwengu wa roho, wewe uko jela baya, ulifungiwa chooni mahali pananuka. Duniani hii watu ni kukukimbia tu, umekimbiwa, umekimbiwa mpaka na wazazi waliokuzaa. Kila mahali kuna mtu anataka aitanishwe na wewe. Why? The problem is in spirit. Eti uovu umesababishwa na watawala. Katika Ephesians 6:10 Biblia inasema tujiunganishe na Yesu Kristo na katika nguvu zake za ajabu, maana hatupigani na wanadamu, tunapigana na watawala wa giza, tunapigana na wakuu na jeshi la giza. Kuna viumbe vinatawala maisha ya watu. Wengine wanafaa kuwa in marriage, they are not in marriage. Wengine wanafaa kuwa na watoto, hawana watoto. Wengine ndoa zao zinafaa kuwa very smart and peaceful, haziko hivyo. Wengine wanafaa kuwa na magari na manyumba. Leo hii hata kulipa nyumba ya 2,000 ni shida. Na ili hali wewe katika ulimwengu wa roho, kitabu kilicho na Kristo kinasema una manyumba zako, lakini duniani ulibadilishiwa, mtu mwingine alichukua hicho chako.
Kwamba wapumbavu wanapewa kazi za madaraka ya juu na matajiri wanachukua nafasi za mwisho.
Wewe ndiye tajiri, lakini imagine umechukua nafasi gani? Ninapoombea watu, huyu dada nimefika hapa, nimeona utajiri mkubwa, nimeona magari, lakini Roho Mungu akanifunulia huyu hakuna kitu, hakuna. But ni mtu anafaa kuwa hapa amekuja na gari lake, na sio la sukuma twende, eti sukumeni, sukumeni, saidia tu hapa. Hakuna, sio hiyo ya kwenda nikifanya tu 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 tu. Haieleweki sauti hiyo inamaanishaje? Hapana. Watu wengi ni uovu watawala. Ulipoenda kwa mganga alikuangalia tu akajua huyu nyota yake imewaka, eti nionyeshe mkono wako wa kulia, kumbe anajua nyota ya utajiri inakaa kwenye mkono wa kulia. Eti nenda ulete mchanga wa nyayo zako, sasa nenda ule, kumbe anajua ya kwamba Mungu amesema mahali mtakanyanga mtamiliki. Sasa miliki yako imemilikiwa na mtu mwingine kiujanja, maana wao ni watawala.
Mstari wa 7, nimeona watumwa wanapanda farasi na wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa.
Kubadilishiwa. Rudia hiyo maneno.
Nasema nimeona watumwa wanapanda farasi na wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa.
Hey. Wakuu wafalme wanatembea miguu kama watumwa, wakati watumwa nao ndio wanatembea kama wafalme. Hiyo ndio inaitwa the exchange. Ulienda tu mahali ukabadilishiwa nyota kiurahisi, nyota ya utajiri ikaenda. Eti hebu nione mkono wako. Huu mkono naona wewe umebarikiwa sana. Saa hiyo ni kwenda inaenda. Ni mganga saa hiyo, ni nabii wewe ninaona ni tajiri. Saa hiyo unaambiwa hivyo, utajiri unachotwa hivi ukienda na umeenda ukicheza. Katika ulimwengu wa roho unaweza kuota ndoto simple sana ya kwamba ulikuwa na pesa na imepotea. Unatafuta, si nilikuwa na 500 iko wapi? Ukiamuka tu ukiduda moyo unaikuta iko hapo 500 yako ama 1000 yako, lakini katika ulimwengu wa kiroho imeenda, umebaki na makaratasi pale. Yaani wewe umebadilishiwa. Watu wengi hivyo ndivyo imefanyika. Lakini siku ya leo ninataka nizungumze na mtu nimwambie kwamba unaregeshewa nyota yako. Unaregeshwa back to your position in the mighty name of Jesus. Kwa sababu ramani ile original iko na Jehova ambaye anasema kabla wewe kuingia tumboni mwa mamako mimi nilikujua, na ulipoingia nikakupa hatima yako, nikakuita jina. Hili jina linamaanisha wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu wa maana. Ni huku chochoroni tulikutana na matapeli, ni huku chochoroni tulikuta tunatabiriwa na manabii uongo, kumbe ni kuona wameona utajiri wetu. Ninaona una ghorofa, ninaona wewe ni tajiri mkubwa unajenga ghorofa, kumbe ndizo zimeenda saa hiyo. Unabaki dry, kushibisha tumbo ni gumu. Praise Jesus. Katika Galatians inasemaje? Katika Galatians chapter 1 and verse 13 na kuendelea.
Inasema hivi: ndugu, napenda mfahamu kwamba ile injili niliyoihubiri si ujumbe wa kibinadamu, wala mimi sikuipokea kutoka kwa binadamu, wala sikufundishwa na mtu. Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyenifunulia.
13. Bila shaka mlikwisha sikia jinsi nilivyokuwa naishi zamani kwa kuzingatia dini ya Kiyahudi na jinsi nilivyolitesa kanisa la Mungu kupita kiasi na kutaka kuliharibu kabisa. Naam, mimi niliwashinda wengi wananchi wenzangu wa rika langu katika kuizingatia dini ya Kiyahudi.
Katika kuzingatia dini ya Kiyahudi niliwashinda wengi. Wakati wanasema dini ya Kiyahudi, hiyo hata ndio inampa nguvu ya kuterrorize kazi ya Yesu Kristo.
Nikajitahidi sana kuyashika mapokeo ya wazee wetu.
Nikajitahidi kupokea mapokeo ya wazee. Watu wengi hapa, mila na desturi za kwenu za mababu, vile mlifundishwa sijui nini, sijui mumwage pombe malangoni, sijui kila mwaka mchinje mwende makaburini. Hiyo mafundisho ndiyo inatumikanga kubeba nyota za watu. Mkaanza kufundishwa kwenda kwa waganga. Hizo mafundisho za mababu zimetumika pakubwa kubeba nyota na wholesale. Hii mambo kukimbizana na mambo chini ya jua, nayo imebeba nyota na wholesale za watu. Watu wamebaki mikebe, watu wamebaki sio wao, watu wamebaki kubadilishiwa. Paulo anasema nilikuwa nazingatia mafundisho za mababu sana. Kuna watu even leo hii anangoja Krismasi waende, wanaendaga kaburini na damu, sijui damu ya kuku umwage pale, na unaogopa kutoenda na vile maagano ya familia. Mambo yale kazi yake ni kuchukua nyota za watu kupeleka makaburini. Yale ndiyo inasababisha vituko katika familia. Watu wengi walio kanisani bado wameshikamana na mafundisho ya mababu.
Lakini Mungu kwa neema yake alikuwa ameniteua hata kabla sijazaliwa.
Sikiliza vizuri, utapeli wa watawala, uovu unaotendeka chini ya jua kupitia watawala, kupitia machief priest. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameitwa awe mhubiri mkubwa hata akiwa tumboni mwa mamake. Kulifanyikaje hapa ambapo anaterrorize kanisa kulipo kuhubiri Injili? Ni uovu ulikuwa unafanya kazi. Watu wengi ni uovu unafanya kazi siku hizi. Anasema nini Paulo?
Anasema, lakini Mungu kwa neema yake alikuwa ameniteua hata kabla sijazaliwa, akaniita nimtumikie.
Sikiliza, mtu aliyeitwa kakiwa kachanga tumboni, sio kakiwa kachanga katika utoto, ni kakiwa katika kachanga. Labda daktari hangejua kama ni msichana ama ni kijana. Kumbe jamaa ashaitwa ya kwamba wewe utakuja kuhubiri Injili, utakuja kubeba neno langu, utakuja kuwa msaada wa wanadamu, utakuja msaada wa wazee, wa wamama, wa vijana na watoto. Kuliedaje ikageuka akaanza kutesa kanisa la Yesu Kristo? Kuliedaje? Ni kwa sababu ya mafundisho potofu ya mababu, ya dini za uongo, ikamtoa na ikampora ile nyota aliyokuwa amepewa akiwa tumboni mwa mzazi.
Lakini Mungu kwa neema yake alikuwa ameniteua hata kabla sijazaliwa, akaniita nimtumikie. Mara tu alipoamua kunifunulia mwanawe kusudi nilihubiri habari njema yake kwa watu wa mataifa mengine bila kutafuta maoni ya binadamu, bila kwenda kwanza Yerusalemu kwa wale waliopata kuwa mitume kabla yangu. Nilikwenda kwanza Arabia, kisha nikarudi Damasiko.
Hebu twende Matendo ya Mitume 9 kuanzia 1. Tumesikia kwamba hakutafuta maoni ya watu, maana anajua ameitwa na Yesu. Hata kama angetafuta maoni ya watu wangemvunja moyo, wangemwambia wewe unafaa kwenda jela si kuhubiri. Wangemwambia vituko nyingi ya kwamba wewe haufai kuwa mwimbaji, wewe haufai kuwa mtu wa maana. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tafuta maoni kutoka kwa Kristo mwana wa Mungu, na hapo ndipo utajua wewe ni wa dhamana ya juu sana. Hata kama watu wanakudharau, hata kama watu wa familia hawakupendi, hata kama watu wanakuongea machafu, hata kama watu wanaongeaje, funga masikio yako, usisikilize wanadamu, maana wanadamu hawatakupendelea. Lakini Yesu anajua. Hata kama wanadamu wanasema ulikuwa kahaba mkubwa, hata kama wanasema ulikuwa mwizi, hata kama wanasema wewe ulikuwa muuaji, Yesu anajua kwamba Weka alama, alikutia chapa ukiwa tumboni mwa mamako umtumikie. Watu hawajui hilo, watu hawakuwepo ukipigwa chapa ya kumtumikia Yesu Kristo. Ijapokuwa hapa katikati ufalme wa giza ulifanya kazi, watawala wa giza walikupokonya chako. Nataka nikwambie Yesu kuna jambo anaenda kulitenda siku ya leo, ili ya kwamba ukawe yule mtu original ambaye Mungu alimweka pale tumboni mwa mama. Watu wengi hawako hivyo, watu wengi wamebadilishiwa, lakini siku ya leo ninaona Yesu Kristo kuna jambo anaenda kulitenda. Maana Paulo amesema kwamba ilifika mahali Mungu akanifunulia mwanaye Yesu Kristo. Kuna mtu atafunuliwa mwanaye Yesu Kristo, na hapo ndipo uchawi utafika kikomo, hapo ndipo uganga utafika kikomo, hapo ndipo madhabahu za mafamilia zitafika kikomo, hapo ndipo hizo ibada za kwenu zitakoma kukufuatilia, maana utafunuliwa Kristo, na hapo ndipo utarudi katika ile nyota yako original, aliyekuwa awe tajiri ili akasimame na watu kupitia fedha zile, atakuwa tajiri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Hey.
Aliyekuwa mwimbaji ataregeshewa uimbaji wake, aliyekuwa mhubiri ataregeshewa, aliyekuwa anafanywa awe mwalimu mkubwa ama daktari, hivyo ndivyo itakuwa.
Amen.
Maana kuna mtu leo anaenda kuregeshewa nyota ambayo Mungu alimpa ulipoingia tumboni mwa mama kwa jina la Yesu Kristo. Inasemaje?
Nasema hivi Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati huo Saulo alikuwa akizidisha vitisho vikali vya kuwaua wafuasi wa Bwana.
Kuwaua wafuasi wa Yesu Kristo. Yaani huyu ni mtu ambaye ako na nyota ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya utawala wa giza, kwa sababu ya watawala waovu walimbadilishia kupitia uongo wa dini, walimbadilishia. Lakini naye Yesu Kristo ameamua leo ni leo, Paulo, hautaua mtumishi wangu mwingine, hautatesa mwingine, maana najidhihirisha kwako ili ya kwamba elimu ya dini za uongo, elimu ya mababu ifike kikomo, nikuregeshe nyota yako ili uwe wa mtu wa maana duniani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Alikwenda kwa kuhani mkuu akaomba apatiwe barua za utambulisho
Hao ni watawala. Kuhani mkuu ampatie barua.
akaomba apatiwe barua za utambulisho kwa masinagogi ya Kiyahudi kule Damasiko, ili akikuta huko wanaume au wanawake wanaofuata njia hiyo hawakamate na kuwaleta Yerusalemu.
Akikuta tu watu ambao wanasema Yesu ni Bwana, akamate alete Yerusalemu.
Lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa.
Mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa. Nataka umakinike pale, maana ninasema leo kuna mtu mwangaza wa ajabu unaenda kushuka, ili ya kwamba elimu hiyo ya makuhani wakuu wa dini za uongo ikafike kikomo, na hautatesa kasi ya Yesu Kristo, hautabadilishiwa nyota tena, utarudi kwa nyota yako ile original ambayo ulipewa ulipoingia tumboni mwa mama. Tumboni mwa mama haukutumwa ukatese kanisa, tumboni mwa mama haukutumwa ukawe malaya duniani, tumboni mwa mama haukutumwa duniani uje uwe mwizi, ila ulitumwa uwe mtu wa maana. Lakini adabrakadabra za waganga, adabrakadabra za manabii uongo, adabrakadabra za uchawi zikakupokonya ile nyota. Leo inakuwa ni ukahaba, ni usharati, ni uzinifu, ni mauaji, ni matusi. Lakini leo kuna jambo linaenda kutendeka hapa. Kuna watu wanainuliwa na Kristo hapa, kuna watu watashangaza hapa, kuna watu watafanywa matajiri hapa, kuna watu leo hii wanaregeshewa nyota yao. Kumbe haukuwa masikini, kumbe haukuwa hivyo watu wanasema, kumbe haukuwa na hiyo tabia, ulibadikwa hiyo tabia ambayo imekuondolea marafiki. Na hiyo tabia leo hii kuna mwangaza unashuka, kuna nuru inashuka, ili ya kwamba imalizane na mafundisho ya mababu, ili ya kwamba imalizane na uganga, ili ya kwamba hizo chale uliwekwa na waganga ifike kikomo, ili ya kwamba ibada ambazo ulifanyishwa na wachawi ikafike kikomo, ili ya kwamba maroho ambazo uliwekwa na waganga ikafike kikomo, na utapata tabia mpya, tabia ambayo tutaipenda. Hata mimi nitapata tabia mpya, tabia ambayo Ikapendwa na wengi, ili ya kwamba tumpendeze Kristo. Kuna tabia chafu zinaondoka siku ya leo, maana kuna mwangaza unashuka kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Hapa kunainuka matajiri, hapa kunainuka watu wa maana, hapa kunainuka walimu, hapa kunainuka wahubiri.
Thank you, Lord. Yes. Yes. Amen.
Hatungedhani wanaweza kuhubiri Injili, lakini kumbe walizaliwa wawe wahubiri. Lakini kuna adabra kadabra zilifanywa na uchawi ama wachawi au waganga na dini za uongo. Hapa kuna watu wanaregeshewa nyota zao, maana wewe kuna alama uliwekwa ukiwa tumboni mwa mamako, na hiyo alama inasema you belong to Christ. Wewe sio wa kukaa kwa nyungu za wachawi, wewe si wa kukaa kwa nyungu za waganga, wewe si wa kukaa katika madhabahu chafu. Wewe kwa kiroho unaondoka uje kwa Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa kiroho unaondoka katika pango zao, ili katika dunia hii tabia yako itabadilika na utampendeza Yesu Kristo. Utapata marafiki wapya, utapata nguvu mpya, kwa sababu kuna jambo Yesu Kristo anaenda kuzungumza na wewe. Inasema nini? Rudia hiyo maneno kidogo, mwangaza ukashuka.
Inasema, lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa. Lakini simama sasa, uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Wale watu waliokuwa wanasafiri pamoja na Saulo walisimama pale wakiwa hawana la kusema. Walisikia ile sauti lakini hawakuona mtu. Saulo aliinuka alipofumbua macho. Saulo aliinuka na alipofumbua macho yake hakuweza kuona chochote. Hivyo wale watu wakamwongoza kwa kumshika mkono mpaka mjini Damasko. Mstari wa 9, Saulo alikaa siku 3 bila kuona, na wakati huo hakula au kunywa chochote. Mstari wa 10, basi huko Damasko kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Anania akaitika, niko hapa Bwana. Naye Bwana akamwambia, jitayarishe uende kwenye barabara inayoitwa barabara ya moja kwa moja, na katika nyumba ya Yuda umtake mtu mmoja kutoka Tarso aitwaye Saulo. Sasa anaomba, na katika maono ameona mtu aitwaye Anania akiingia ndani na kumwekea mikono ili apate kuona tena. Mstari wa 13, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kutoka kwa watu wengi. Nimesikia juu ya mabaya aliyowatendea watu wako huko Yerusalemu. Na amekuja hapa akiwa na mamlaka kutoka kwa makuhani wakuu kuwatia nguvuni wote wanaoomba kwa jina lako. Mstari wa 15, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana nimemchagua awe chombo changu, alitangaze jina langu kwa mataifa na wafalme wao na kwa watu wa Israeli.
Shangilia Yesu Kristo, kwa sababu hapa kuna jambo nzuri ambalo limetendeka. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akaweza kumtuma Sauli kwa nyumba ya Yuda, na Biblia inasema kwamba kupitia ndoto au maono kuna mfuasi wa Yesu Kristo kwa jina Ananias, na Yesu akaenda akamwambia, amuka uende kwa nyumba ya Judas, maana kuna mgeni kipofu yuko mahali pale kwa jina Sauli kutoka Tarsus. Nenda umtamkie aone. Naye yule jamaa akamwambia Yesu, huyu mtu ni mbaya, ni kama wewe hauelewi. Nimepokea habari kutoka kwa watu wengi, sio watu wawili, sio watu watatu, ya kwamba huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ndiye anaua watu wako. Lakini Yesu akamwambia, na kulazimisha uamuke uende, nishamalizana na hiyo, nishamfanya chombo changu. Nataka nikwambie, yawezekana kuna watu wengi wanajua uovu wako, Yawezekana ni watu 100. Wacha kuangalia hiyo, maana Yesu anasema ya kwamba ashakufanya chombo chake. Wewe si chombo cha uovu tena kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio chombo cha mapepo tena ya kwamba uendeleze uhalifu. Ushafanywa chombo cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Wapende wasipende, watakuja kukutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Huyu ni mtu kwa jina Ananias, hakutaka kusikia kuhusu Paulo. Kuna watu hawataki kusikia kutuhusu, lakini hawa watu watalazimishwa, watakuja kwako, maana ni Bwana amesema. Hata kama wanasema ya kwamba watu wengi wamesema we ni mbaya, watu wengi wanatoa ushuhuda ya kwamba we ni kahaba, watu wengi wanatoa ushuhuda ya kwamba wewe ni mwizi, watu wengi wanasema we ni mbaya.
Yes.
Yesu anatosha akiwa peke yake, hahitajiki wao wawili ama watatu. Anasafisha jina lako, analiosha, litakubalika dunia nzima. Oh my God, ninapendezwa na jambo hili kwa sababu Anania huyu mimi sijui alipotelea wapi. Huyu Anania hata huenda ni yule baadaye aligongwa akidanganya madhabahuni, sijui kama ni ama ni mwingine ama ni ndugu yake ama kazini, lakini nataka niseme hakuna kitabu hata kimoja ninasoma kimeandikwa na Anania, lakini nimesoma vitabu 13 vimeandikwa na Paulo. Utaandika vitabu vingi kuliko wale wanajiona wazuri. Wewe ambaye watu wengi wanajua wewe ni mbaya, ninasema utaandika vitabu vingi kuhusu Yesu Kristo. Maana yake unapokea ushuhuda mwingi, matendo makuu ya Kristo kuliko wao waliokuona wewe ni mbaya, waliokusengenya, waliopeleka ripoti ya kwamba wewe haufai. Nataka nikuambie utafaa kualiko. Ninarudia nikisema utafaa kualiko, watasahaulika, utakumbukwa, maana hakuna anayejua huyu Anania alienda wapi, lakini mimi najua Paulo dakika ya mwisho akisema ninaenda kukutana na Bwana, ninaona taji iko tayari, ninaona taji yangu iko tayari. Anania mimi sijui aliondoka lini, hata hakuaga. Wewe ambaye wanasema ni mbaya, ukiregeshewa nyota yako watajua kumbe haukuwa mbaya. Wewe ukiregeshewa nyota yako kumbe haukuwa hivyo walivyokuwa na kuona. Yesu anaenda kuinua mtu mahali hapa. Yesu anaenda kubariki mtu mahali hapa, hata kama wanakujua tofauti, Yesu anakupa jina nzuri, na kwake atasema wewe ni chombo changu, nenda kwake, nishamfanya chombo. Ni nani huyo ambaye anakataa kuja kwako? Analazimishwa saa hii, maana wewe ushafanywa chombo cha Yesu Kristo. Haijalishi hata kama ulikuwa kahaba wa siriti, hata kama umegura na jela, hata kama unatafutwa na serikali, hata kama hauna mtu anakupenda, ninasema leo hii inahitajika tu ufunuliwe huyu Yesu Kristo. Ukifunuliwa Yesu Kristo, madhabahu za mafamilia, madhabahu za mababu zitamwagika kama maji na itapotelea mbali, na utatakazika, utamtumikia Yesu Kristo. Wanaweza kuendelea kuongea na Yesu ataendelea kusema ya kwamba wewe ni wake. Usijali mwanangu, usijali wewe mgeni, maana Yesu anaenda kujenga jina lako upya. Madhabahu hazitakuweza tena, madhabahu za giza hazina nguvu tena. Ukifunuliwa Yesu mwana Mungu, nataka nikwambie ya kwamba wewe unaitwa mtu mwingine, wewe unainuliwa sana kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo kwa sababu ya matendo makuu. Mimi ninasema kwamba kuna mtu hapa anaregeshewa nyota yake. Kuna mtu anaregeshewa nyota yake. Mimi sijui nyota yako ilipotea mwaka upi. Mimi sijui ilipotea madhabahu ya nani, kama ni ya nabii wa uongo ama ni ya mganga. Mimi sijui ilipotezwa na nani. Jambo moja ninajua wa kuirudisha ni nani. Ninaweza kuwa sina historia sana ya vile nyota yako ikaenda na kwa nini you are suffering today, but I have one thing I know and for sure that Jesus Christ is going to restore. He is going to restore your destiny today in the mighty name of Jesus Christ, and you are going to change, and your life will never be same again from now henceforth in the mighty name of Jesus Christ. Tafuta mtu ambaye anaweza kusema kweli, mimi niliota ndoto kitambo nikiwa tajiri, lakini maisha yangu ni umaskini mtupu. Mtu ambaye anaona kweli, mimi maisha yangu ninaishi maisha ambayo sio yangu, nilibadilishiwa.
Nafasi yangu kazini sio hiyo. Ninafaa kuwa na gari lakini gari zina watu wengine. Nafaa kuwa na nyumba yangu lakini bado mimi ni mpangaji. Nafaa kuwa nimeolewa lakini bado. Nafaa kuwa nimezaa lakini bado. Nafaa kuwa na afya nzuri lakini bado. Nafaa kuwa na amani lakini bado. Siku ya leo Yesu Kristo ananiambia kuna jambo, kuna utukufu unaenda kushuka, na madhabahu zozote ambazo zilitumika kukuibia nyota yako leo hii zitaregesha kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanakuongeanga sana vile haufai. Yesu atawanyamazisha yeye mwenyewe. Kuna mtu mmoja ninamjua huwa hanipendi na huwa hanitakii mambo mema mimi kibinafsi. Na maombi ya yule mtu ni kama naweza kuisha hata nipotelee na nisahaulike. Siku moja nikapigiwa na mtu akaniambia nimepigiwa na mtu fulani, na akaniambia aliota ndoto kukuhusu. Akaniambia aliona ukiwa na hiyo gari yako imekwama kwa matope mengi sana, na ulikuwa pale umeaccelerate gari ikijaribu kutoka pale, na kisha hata ukuta uliokuwa wa mawe mrefu ukaanguka pia mbele yako kwa barabara. Lakini anasema ulitoa mkono wako kwa kioo ukafanya tu hivi, ule ukuta ukasimama na ukaondoka kwa barabara, na kisha ukatoka kwenye yale matope na ukafika kwenye barabara ya lami na akaenda. Huyo ni adui aliyeoteshwa ndoto hiyo. Ninasema maadui wako wataota ndoto ya kwamba kwenye matope waliokuweka wataona macho yao ukitoka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu kwa mkono wako, utaondoa vizuizi, vitakuheshimu kwa sababu Yesu Kristo alikuita wewe ukiwa tumboni mwa mamako, ya kwamba wewe ni mtu tajiri, ya kwamba wewe ni mtu aliye na upenyo. Nataka nikwambie kwamba Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, na hakuna kizuizi cha mchawi, hakuna kizuizi cha mganga, hakuna kizuizi cha yeyote, hakuna kizuizi cha adui, awe ni mtu wa familia, awe ni jirani, awe ni mganga wa wapi, awe ni wale waganga sugu, awe ni wachawi sugu. Nataka nikwambie ya kwamba ile chapa uliyopigwa ukiwa tumboni mwa mamako, hiyo ndio inafanya kazi kuanzia saa hii. Hiyo ndio itafanya kazi katika maisha yako. Hizi zingine za waganga zinafutiliwa mbali saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Hatumuoni Paulo akiua tena, hatuoni Paulo akikamata wamama na wazee kuwapeleka Yerusalemu, ila tuliona ya kwamba akihubiri Injili watu wengi wakimjua Yesu Kristo. Ninatangazia mtu hapa ya kwamba unaregeshewa nyota yako. Natangazia mtu hapa unaregeshewa nyota yako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu njoo hapa Gaudesia, nimekumbushwa tu na Roho wa Mungu ya kwamba kuna mapepo pale aliniambia ya kwamba huyu aliponiambia ndoto ya kwamba ameniona nikifanya watu vile, nikajua ya kwamba ana kipawa kikubwa amepewa na Mungu wenu cha kuona mambo. Nikamwambia kwa haya maji, nikaweka madawa, nikamwambia anawe uso. Hiyo ni kazi ya nyanyake, ni yeye alimfanyia hivyo. Akiwa mtoto huyu akaota ndoto ya maana sana, akaonyeshwa na Mungu mambo ya maana. Alipomwambia nyanyake, nyanyake akajua, oh, akafanya ibada zake za giza, ile macho ikafunikwa, akabadilishiwa. Ninataka niseme ya kwamba uovu ambao ulitendwa na wakuu lazima utafika kikomo. Songea mahali hapa, hautakuwa vile nyanya alisema uwe. Hata ibada zote alifanya, hata kama ni 500, hata kama ni 10,000. Nataka niseme ya kwamba ile chapa ambayo Yesu Kristo alikupiga ukiwa tumboni mwa mamako, njoo hapa mama, maana kuna mambo Yesu anaenda kutenda, kuna mambo Yesu anaenda kutenda hapa, kuna maajabu Yesu anaenda kutenda, maana udada anaregeshewa nyota yake leo. Huyu ni kuhani wa Mungu, huyu ni nabii wa Mungu. Oh my God, shika huyu mtoto wako mkono, mshike mkono, maana alipokuwa toka kwa tumbo hii yako, Maajabu unaenda kutenda mahali hapa, maana wewe jina lako na utukufu wako hamutashare na mtu. Yesu mwana Mungu, ninaleta mashtaka ya watawala wa giza, ninaleta mashtaka ya yule nyanya aliyefanyia udada ibada za kumpokonya nyota yake, ili ya kwamba huyu dada aregeshewe nyota yake, ili huyu mama aregeshewe nyota yake, wote wanaregeshewa. Yesu akatuma wanafunzi ya kwamba fungua mama na ufungue mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu zinatembea hapa kwa hicho kizazi, kuna moto unatembea kwa kizazi hicho, kuna moto unatembea sahi, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, kuna moto unatendeka, kuna miujiza inatendeka. Leo hii unaregeshewa nyota yako. Leo hii na saa hii unaregeshewa hiyo nyota, unaregeshewa, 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 unaregeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Ni nini mnafanya kwa kizazi hiki? Mnafanya nini? Ni shughuli gani mnafanya nyinyi wachawi? Mnafanyaje hapa? Mnafanya nini hapa? Hasira ni ya wapi tena? Ni nini analegeshewa? Patience analegeshewa. Yule kijana yuko kule bara analegeshewa. Wanalegeshewa wote nyota zao. Na watu wote wanalegeshewa. Kila mmoja analegeshewa. Nasema na natangaza kila mmoja analegeshewa nyota yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtoto wake haraka. Wachana na wao. Nakuchukia sana. Nakuchukia na nimekuchukia. Nimekuchukia wewe. Nimekuchukia. Wachana hao watoto, si wake ni wangu. Wachana hao watoto. Kwa nini unagusa? Kwa nini? Utawawacha. Hao si wake. Na mimi
Siri zote. Mimi natangaza habari njema kwa kanisa kwamba Yesu Kristo anakuregeshea chochote ambacho umebadilishiwa. Muhimu sana.
wakati nikaambia kijana wake akamtandika mke wake akaenda. Hapo nilipata nafasi nzuri ya kufanya ibada nzuri kwa huyu mtoto akiwa na miaka 3.
Ukiwa na miaka 3 wakaodesha.
Hapo nilifanya mambo yote, nikamkojoa, nilimchanja, nilimchanja kila kona zote, nikamweka madawa.
Ulifanya nini na nini? Ulimchaji.
Hapo ndo nilitoa nyota yake.
Hapo ndipo ulitoa nyota yake.
Nikasema hata mtumikia aliye juu
Hata mtumikie huyo aliye juu.
atanitumikia mimi.
Oh. Kwa hivyo ulifanya vile Paulo alifanyiwa. Ulifanya vile Sauli ama Paulo alifanyiwa.
Nilifanya hivyo juu nilijua huyu ni mtu mkubwa sana, huyu ni mtabiri mkubwa sana, na sikutaka sana, na nilimpokonya, si ndio?
Ulifanya hivyo. Kwa hivyo ulimtoa kwa farasi atembee miguu.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo. Sasa kama umekiri ya kwamba mlifanya yeye vile mlikuwa mmefanya Paulo, naye Yesu Kristo anamfanya Gaudesha vile alifanya Paulo.
Yes.
Inaenda hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema inaenda hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Na ibada ambayo Gaudesha alifanyiwa akiwa na miaka 3, hizo chale zote ambazo alichanja chanjwa, kuna moto unashuka kwa hii ngozi. Mahali popote mlichanja, hizo chanjo zote na madawa mlizoweka zinatoweka saa hii kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Yesu yuko mahali hapa. Umwili uwake moto kila kona. Ninatoa madawa zote. Ninatoa madawa zote kwa huu mwili. Natoa madawa zote. Natoa madawa zote. Natoa uchawi wote. Natoa uganga wote. Natoa hizo madawa za kuzimu, hizo chanjo zote. Na macho yako na kufungua uone sasa. Na kufungua uone utukufu wa Kristo. Na kufungua uone utukufu wa Yesu Kristo. Na kufungua uone utukufu wa Yesu Kristo. Na hizo ibada zote za kuzimu zinakatika saa hii. Right now. Right now. Right now in the mighty name of Jesus Christ. Saa hii. Saa hii. Saa hii kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu na uwezo. Zile ibada tulifanyiwa tukiwa watoto ama tukiwa wazima zinaisha nguvu saa hii. Kila mmoja aliyechanja chanjwa na mganga, kila mmoja aliyechanjwa Nasema hizo chanjo zinafika kikomo kwa jina la Yesu Kristo. Madawa zote zinaondoka sasa, zinaondoka kwangu, zinaondoka kwa huyu mtoto, zinaondoka kwa mama, zinaondoka kwenu. Ninasema madawa zinaondoka, madawa zinaondoka, madawa zinaondoka, madawa zinaishiwa na nguvu, madawa zilizo kwa miili yetu zinaishiwa na nguvu, zinaishiwa na nguvu. Uchawi ulio kwa miili yetu unaishiwa na nguvu, unaishiwa na nguvu.
Tulikamata nyota zao, tukazifunikia chini ya nyungu, tukazifunikia chini ya bahari. Hakuna kupata nyota. Hamtuwezi,
Mkapeleka hizo nyungu wapi?
hamtuwezi, hamtuwezi. Nyinyi wachapa, hakuna takpeka hata kwake hiyo nyota yake.
Simameni na wakabidhi hizo nyota, maana ninaingia hiyo baharini, ninaingia kwenye hizo nyungu, ninaingia huko kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema huko baharini, ninaingia huko baharini, ninaingia huko.
Tumezilalia hizo nyota, tumezilalia.
Umezilalia.
Hakuna utajiri wenu, ni sisi tunapata utajiri, ni sisi tunatajirika. Hakuna kitu.
Leo ninaregesha, ninasema ninaregesha nyota kwa kanisa. Ninaingia huko baharini kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamusha wachawi, ninaamusha waganga, achilieni hizi nyota huko baharini hii, kuwake moto. Nasema kuwake moto, bahari ichafuke, bahari ichafuke kwa nguvu za Jehova. Ninasema kuchafuke sasa, kuchafuke baharini, baharini kuwake moto, baharini kuwake moto, baharini kuwake moto. Mahali nyota zetu zipo, kuna waka moto, kuna waka moto, kuna waka moto. Ninakamata wachawi, nakamata waganga, nakamata manyoka, nakamata majini, ninakamata. Kuna waka moto, kuna waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Kuna waka moto, kuna waka moto, kuna waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Kuna waka moto, kuna waka moto, kuna waka moto.
Milima zingine zo milimani.
Zingine kwa milima ninaenda kwa pia kwa hiyo milima, kila mahali mtasema hii yote mnasema kwa authority ya Yesu Kristo. Kila mahali mtasema mahali nyota zetu zipo, huko milima yote naiangusha, ninaiangusha kwa jina la Yesu Kristo.
Sisi hatufanyange kazi, tunajienjoy hiyo nyota zenu, tunakaa tu tukiburudika na tukipokea.
Mkiburudika, hamutaburudika tena kwa jina la Yesu Kristo. Hamutaburudika tena kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwana Mungu, ninachukua nyota zetu, ninachukua nyota za hawa mama, nachukua nyota za hawa wazee, nachukua nyota za hawa wageni, nachukua nyota za watoto wetu, nachukua nyota za wake zetu, nachukua nyota za waibaji, nachukua nyota za watoto wetu, ninachukua nyota za wanabiashara, ninachukua nyota za waibaji, nyota za wanakwaya, nazitoa huku baharini, nazitoa huku kwa milima, ninazitoa kwenye waliweka, nazitoa zote kwa jina la Yesu. Ninaregeshea wenyewe, ninaregeshea wenyewe, naregeshea wenyewe, ninaregeshea wenyewe, ninaregeshea wenyewe, ninaregeshea kanisa nyota za utajiri. Na nyinyi mwanze kufilisika, mwanze kufilisika, mwanze kufilisika, mwanze kufilisika, mwanze kufilisika. Gaudisha mhubiri mkubwa, ni nabii, ni nabii, namregeshea kile mlichukua, kile mlichukua, namregeshea, namregeshea, namregeshea nyota yake, namregeshea.
Hapana, hapana, hapana.
Fungua macho, njoo hapa. Huu ni msalaba wa Yesu. Simama hapa, simama hapo, angalia huo msalaba unaregeshewa. There is power in the cross of our Lord Jesus Christ. Huo msalaba wa Yesu Kristo ufungue maisha yako, regeshewa nyota yako, regeshewa utu wako, regeshewa fahamu zako, regeshewa akili zako, regeshewa mwili wako, regeshewa kizazi chako, regeshewa utajiri wako, regeshewa, regeshewa. Kuna moto, kuna moto unashuka, kuna moto unashuka, kuna nuru inashuka kwa jina la Yesu Kristo lenye nguvu na uwezo na mamlaka. Kuna nguvu zinashuka. Gaudisha anaregeshewa ufahamu wake, anaregeshewa akili zake, anaregeshewa nyota zake. Kanisa tunaregeshewa nyota zetu, tunaregeshewa nyota za utajiri, tunaregeshewa nyota za kuhubiri Injili, tunaregeshewa, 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 tunaregeshewa mali, tunaregeshewa manyumba, tunaregeshewa magari, tunaregeshewa, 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 tunaregeshewa.
Tunaregeshewa, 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 tunaregeshewa. Nasema tunaregeshewa, ninasema tunaregeshewa, ninasema tunaregeshewa, ninasema tunaregeshewa, ninasema tunaregeshewa, tunaregeshewa, ninasema tunaregeshewa, ninasema tunaregeshewa. Nyota zetu hazitatajirika na manabii uongo, hazitatajirika tena na waganga, hazitafanya kazi tena na manabii uongo. Tunaregeshewa, tunaregeshewa, tunaregeshewa nyota zetu, tunaregeshewa, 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 tunaregeshewa biashara, tunaregeshewa nyota za biashara, tunaregeshewa nyota za utajiri, tunaregeshewa, tunaregeshewa afya, tunaregeshewa ndoa zetu, tunaregeshewa, tunaregeshewa amani yetu, tunaregeshewa afya, tunaregeshewa chochote ambacho mlitupokonya, tunaregeshewa, tunaregeshewa leo, tunaregeshewa na Yesu, tunaregeshewa, tunaregeshewa. Nilitumwa nitetee nguvu za msalaba isije ikaibiwa. Msalabani pana nguvu ya kufungua wafungwa, msalabani pana nguvu ya kuregesha nyota zilizoporwa na manabii uongo. Msalabani pana nguvu, msalabani pana nguvu ya kuregesha afya, ya kuregesha amani, ya kuregesha utajiri wetu, ya kuregesha nyota zetu. Msalabani pana nguvu. Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu iliyo msalabani, ninaachilia nguvu iliyo msalabani, ninaachilia nguvu iliyo msalabani, ninaachilia nguvu iliyo msalabani. Nikisema kwamba leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Nyota, njoo hapa ukiwa na kiu ya kuregeshewa nyota. Njoo hapa ukiwa na imani ili ya kwamba usichekwe na maroho chafu. Njoo ukiwa na imani imejaa, maana mimi nakuregeshea, ninakuregeshea, ninakuregeshea nyota, ninakuregeshea nyota kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuregeshea, nakuregeshea, ninakuregeshea nyota yako, ninakuregeshea nyota yako. Mukasonge mbele kwa jina la Chukueni nyota zenu, chukua nyota kwa jina. Mungu awabariki kuanzia leo, nyota zenu mukainuliwe kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Chukueni nyota zenu, chukueni. Yesu ni mwema, Yesu ni mwaminifu, Yesu ni kimbilio. Chukueni utajiri wenu, chukueni amani yenu, chukueni kwa jina la Yesu Kristo. Chukueni, chukueni nyota zenu, mkamtumikie Yesu, mkamtumikie Yesu. Chukueni nyota zenu, chukueni kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Chukueni, chukueni chochote mliporwa, chochote ambacho adui aliwapora, kwa jina la Yesu Kristo mkipokee, mkipokee. Pokeeni chapa yenu mliowekwa na Mungu aliye mbingu na nchi. Ukiwa tumboni mwa mama yako, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokeeni kwa jina la Yesu Kristo. Ninawatamkia maisha yenu yakabadilike kwa wema, ninawatamkia kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni kwa Yesu Kristo, pokeeni kwa jina la Yesu Kristo, pokeeni nyota zenu, pokeeni utajiri wenu, pokeeni mali yenu, pokeeni kwa jina la Yesu Kristo, pokeeni kwa jina la Yesu Kristo, pokeeni nyota zenu, pokeeni nyota zenu, pokeeni nyota zenu, pokeeni nyota zenu, pokeeni, pokeeni, pokeeni. Madhabahu za familia zimeshindwa leo.
We will meet in the golden city in the New Jerusalem. All our pain and all our tears will be no more. We will